Asifiwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na redio kutokea pale Lindi. Mimi ni ndugu yenu Mchungaji Livingstone Denis kutoka Dodoma, na nashukuru Mungu kunipa nafasi tena nyingine ya jioni leo kuzungumza neno la Mungu, kusema pamoja nawe. Naomba sana usikivu wako na Mungu wa mbinguni apate kusema nawe. Biblia inasema nitakufundisha ili upate faida. Na haya ambayo jioni leo utakwenda kujifunza usiku huu yatakupa faida katika maisha ya sasa na baadaye uzima wa milele. Kwa hiyo uwe msikivu mzuri, unisikilize. Naomba sasa ufunike macho yako. Mungu wa mbingu na dunia yote, uliye hai, uliyekuwepo, uliyepo na Mungu utakayekuja, ambaye siku zote umebaki kuwa Mungu. Miungu yote mengine ni miti na mawe na udongo, ni kazi ya mikono ya wanadamu, chuma na kadhalika. Lakini wewe ni Mungu unayeishi, na ndani yako tunaishi na kutembea na kuwa na uhai wetu. Sema nasi e Bwana katika usiku wa leo, neema yako ikawe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Litumie vile utakavyo, nipake mafuta katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, jana leo nataka tujifunze kumfanyia Mungu patakatifu ili apate kukaa kati yetu. Kumfanyia Mungu patakatifu ili apate kukaa katikati yetu. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 25 mstari wa kuanzia wa kwanza mpaka mstari wa 9 kuna maneno ya pale Mungu alisema, lakini mimi nitataka tu nianzie mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, nao na wanifanyie patakatifu ili pate kukaa kati yao, sawasawa na hayo yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Wanifanyie patakatifu ili pate kukaa katikati yao. Kwa hiyo kichwa cha somo letu, kumfanyia Mungu patakatifu ili apate kukaa katikati yetu. Na haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa akizungumza na Musa pale kwenye mlima wa Sinai baada ya kusafiri mwendo kadhaa kutokea Misri. Wamevuka bahari ya Shamu, wameenda mpaka wamefika kwenye mlima ule wa Sinai, akiwa amepanda kule mlimani, na Mungu akasema naye kwa sauti. Na sasa Mungu anamwagiza kwamba anataka sasa akae katikati ya wana wa Israeli, na sasa anataka awaonyeshe namna ambavyo watakavyofanya ili Mungu apate kukaa katikati yao. Kumbuka kwamba watu hawa walikaa katika nchi ya utumwa wakiwa hawana Mungu kwa miaka 430. Walitumikishwa na Farao, walikuwa watumwa wakijenga mapiramidi, wakijenga miji ya wa Misri, na wakati wote huo hawakuwa na Mungu wa kweli, kwa sababu walikuwa katika utumwa. Hawakuwa na nafasi ya kumtafuta Mungu, hawakuwa na nafasi ya kumwabudu Mungu wao, walikuwa watumwa katika nchi ya utumwa. Sasa baada ya kukombolewa kutoka katika nchi ya Misri, sasa wanakuja katika nchi ambayo Mungu amewaahidi ya kwamba atawapa. Sasa wakiwa njiani, Musa alipanda mlimani kukutana na Mungu, na Mungu akasema, sasa nataka hawa watu walifanyie patakatifu. Akawapa maelekezo kwamba watoe aina kadhaa ya sadaka hapa, ambazo sadaka hizi zitatumika kujenga maskani, mahali ambako wana wa Israeli watakutana na Mungu hapo. Maskani hii ni mfano wa namna ambavyo mtu binafsi anaweza kuijenga maskani yake Halafu Mungu akaja kukaa ndani yake. Ukaona Mungu anaishi na wewe, ukaona Mungu anatembea na wewe, ukaona Mungu yu karibu nawe kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo sasa hii maskani ni mfano katika kitabu cha Agano la Kale jinsi ambavyo mtu anaweza kumtengenezea Mungu maisha yake yakawa maisha ambayo yakamfanya Mungu akaja katika maisha yake akaishi pamoja na mtu huyu. Hakuna kitu cha thamani katika ulimwengu wa sasa na hata ule ujao kama kuwa na Mungu, kama kuishi na Mungu, kama kutembea na Mungu. Ni jambo la thamani sana. Sasa katika hii hekalu au katika hii maskani ambayo Musa aliambiwa na kuonyeshwa na Mungu aijenge, Biblia inasema kwa mfano niliyokuonyesha. Maana yake ni Mungu mwenyewe ndiye alimuonyesha Musa. Musa hakujenga maskani ile kwa akili yake na kwa mpango wake na kwa kupenda kwake kwamba nataka iwe hivi, kae hivi, kae vile. Hapana. Mungu alimuelekeza kule mlimani, akampa la vipimo, akampa la maelekezo, hiki kitakaa hapa na hiki kitakaa hapa na hiki kitakaa hapa. Sasa kwa ajili ya muda wetu, ukisoma sura ya 25 yote utaona hiyo maskani namna ambavyo ilivyojengwa. Ukisoma sura ya 30 yote utaona sura ya 30 kitabu cha Kutoka yote utaona maskani na vile vitu vilivyowekwa. Ukisoma sura ya 40 yote hivyo hivyo utaona. Kwa hiyo ni msisitizo wa namna ambavyo maskani ya Mungu inapaswa kuwa. Na sisi Biblia inasema sisi ni nyumba ya Mungu, sisi ni hekalu la Mungu. Naona sisi ni nyumba ya Mungu, sisi ni hekalu la Mungu. Na kwa kuwa sisi ni nyumba ya Mungu, tunapaswa kujua nyumba ya Mungu inakaaje, inakuaje, inaishije. Unaona? Sasa labda nikupe tu mfano. Wiki ijayo tutakapokuwa tunaendelea na somo hili, kwa sababu ni refu kidogo, nitakuletea picha, nitakuonyesha kwa picha jinsi maskani ile inavyokuwa. Lakini ile maskani ambayo Mungu alimwonyesha ilikuwa maskani ambayo ilijengwa kwa kutumia alitumia, ilikuwa na sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa sehemu ya ua. Naona sehemu ya ua ilikuwa sehemu ya nje. Halafu ule ua ni kama vile tunaweza kusema fence, au tunaweza tukasema ukuta unaozunguka kwenye nyumba ya mtu. Kwa mfano nyumba, halafu kunakuwa na fence inayozunguka ile nyumba. Kwa hiyo ile sehemu ya nje ilikuwa inaitwa sehemu ya ua. Halafu unakuta kuna kajengo hapo katikati ambako kalikuwa na sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza palikuwa panaitwa patakatifu, na sehemu ya pili palikuwa panaitwa patakatifu pa patakatifu. Unaona? Lakini ya kwanza ni ile ua wa nje. Halafu ndani unakuta kuna kale kanyumba au ile nyumba ambayo ilikuwa na sehemu mbili, ilikuwa na patakatifu na halafu palikuwa na patakatifu pa patakatifu. Na hii ilijengwa kwa mapazia. Naona ilijengwa kwa mapazia. Hii eneo la patakatifu, eneo lote kwa ujumla lilikatwa kwa mapazia. Kwa sababu watu hao walikuwa wanasafiri, kwa hiyo wanakusanya, wanavifunga vile vitu, wanasafiri wakienda mahali wanavijenga tena. Kulikuwa na nguzo ambazo zilikuwa zinawekwa nje, naona, halafu zinaunganishwa na hizo pazia, halafu inakuwa imetengenezwa hiyo sehemu ya ua. Na vile vile kwenye hiki kijumba pia kilikuwa kinawekwa nguzo, zile nguzo zilikuwa zinawekwa zinazunguka ile nyumba, halafu wanaweka mapazia, halafu wanafunga kwa mapazia, na hivyo kukaa kama chumba, vyumba viwili, chumba kimoja kiliitwa patakatifu na chumba cha pili kiliitwa patakatifu pa patakatifu. Na Wiki ijayo kwa nitakuwa na ramani, nitakuelekeza namna ambavyo hii sehemu maskani ya Mungu ilivyokuwa kwa mfano wake. Lakini kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa mle ndani. Kitu cha kwanza kabisa kilikuwa kwenye mlango wa kuingilia kwenye ua. Mlango wa kuingilia kwenye ua. Pale kwenye mlango wa kuingia kwenye ua palikuwa na vitu viwili. Upande mmoja kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa birika. Kulikuwa na birika. Utakutana na birika unapoingia tu, kwanza unakutana na birika. Halafu baada ya birika kuna madhabahu ambayo ilikuwa inaitwa madhabahu ya shaba. Madhabahu ya shaba. Hiyo ndio ilikuwa inafuata. Na baada ya madhabahu ya shaba ndipo sasa unaingia chumba cha kwanza. Kilikuwa na vitu vitatu. Naenda haraka lakini baadaye nirudi pale ambako nataka tuanzie leo. Chumba cha kwanza kilikuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza kilikuwa meza ambayo ilikuwa inaitwa meza ya mikate ya onyesho. Meza ambayo ilikuwa inapangwa mikate. Ilikuwa inapangwa mikate kwenye hiyo meza. Hiyo meza ilikaa upande mmoja, na upande wa pili wa kile chumba cha kwanza kulikuwa na kinara cha taa. Kinara cha taa ambacho kilikuwa na taa saba. Kilikuwa na taa saba, kinara kimoja cha taa lakini kina taa saba upande wa pili. Lakini katikati ambako kuna mlango wa kuingilia patakatifu pa patakatifu palikuwa na madhabahu nyingine. Ilikuwa madhabahu nyingine ndogo ambayo ilikuwa pale, ilikuwa inaitwa madhabahu ya kufukizia uvumba. Kazi yake ilikuwa madhabahu ya kufukizia uvumba. Hiyo ilikuwa madhabahu ambayo ilikuwa ni meza iliyotengenezwa ambayo ilikuwa inawekwa hiyo, ilikuwa inawekwa chetezo ambacho ilikuwa anafukizia uvumba. Na kutokea hapo kuna mlango ambao umefunikwa. Ulikuwa ule mlango wakati wote umefungwa, lakini wakati mmoja tu, kwa mara moja kwa mwaka, kwa wale alikuwa anaingia patakatifu patakatifu, anaingia kwa kupitia hapo kwenye hiyo pazia, anafungua hiyo pazia, anaingia kule ndani, pazia linafunga tena. Sasa kule patakatifu pa patakatifu kulikuwa na sanduku. Sanduku lilikuwa linaitwa sanduku la agano. Lile sanduku la agano lilikuwa kwenye mfuniko wa kufunga hilo sanduku la agano kulikuwa na kitu kinaitwa kiti cha rehema. Kiti cha rehema. Kiti cha rehema. Na pembezoni mwa kile kiti cha rehema walikuwa wametengeneza aina ya makerubi, yani makerubi malaika ambao walikuwa na mabawa yao, aina ya makerubi, sanamu, lakini zilikuwa zimetengenezwa kama aina ya makerubi ambazo zilikuwa zinatazamana na kuangalia hapo, zinainamia hapo kwenye hiyo kiti cha rehema, kwenye kiti cha rehema. Kwa hiyo mfuniko wa lile sanduku, mfuniko wa ile sanduku ndio ulikuwa kiti cha rehema. Lakini ndani ya sanduku kulikuwa na vitu vitatu. Ndani ya sanduku kulikuwa na vitu vitatu. Kitu cha kwanza kulikuwa na kopo la mana. Maana yake Mungu aliwalisha mana jangwani, akawaambia watunze kiasi cha mana hicho kiwekwe ndani ya sanduku kwa ukumbukumbu ya kwamba Bwana aliwalisha jangwani wasipolima wala wasipovuna, lakini Mungu aliwalisha kwa miaka hiyo yote 40 walioishi jangwani, walilishwa na mana kutoka mbinguni. Kwa hiyo kopo la mana liliwekwa pale ndani ya ile sanduku. Lakini kitu cha pili kilichokuwa pale, kulikuwa na vibao viwili vya mawe vilivyokuwa na amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu ambazo Mungu mwenyewe aliandika kwa mkono wake. Sehemu nyingine inasema kwa chanda cha Mungu. Kwa mkono wa Mungu aliandika hivyo vibao vya mawe ambavyo vilikuwa na amri 10 ya Mungu. Lakini kitu cha tatu kilichokuwepo pale, kulikuwa na kopo, kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka.
Ilikuwa inaitwa fimbo ya Haruni iliyochipuka, lakini fimbo ile ni hasa ilikuwa fimbo ya Musa, na wakati fulani Haruni alikuwa akiitumia kwa maelekezo ya Mungu kwamba mpe Haruni fimbo hii iwe hivi iwe hivi, lakini ndio ile fimbo ambayo Musa alitoka nayo kule mlimani alipokutana na Mungu, ambako Mungu alimuuliza una nini mkononi? Akasema nayo fimbo. Sasa hiyo fimbo ilikuwa inaitwa fimbo ya Haruni iliyochipuka. Kwa nini ilichipuka? Hayo ni maelezo ambayo nitakuja kukupa baadaye, kwa nini iliitwa hivyo fimbo ya Haruni iliyochipuka. Kwa hiyo vilikuwa ndani ya hilo kopo, ilikuwa ndani ya hiyo sanduku, linaitwa sanduku la agano. Kwa hiyo nimekupa picha kidogo ya kukuonyesha namna hema ilivyokuwa. Lakini sasa leo nataka tuanze na kitu cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa kinaitwa birika. Birika, vitu vyote hivi ambavyo vimo ndani ya hekalu ni vitu ambavyo ni mfano wa vitu ambavyo unapaswa kuwa navyo katika maisha yako. Unapaswa kuwa navyo katika maisha yako. Na ukiwa na vitu hivi katika maisha yako, ndivyo vitakavyofanya Mungu awe hapa kukaribia. Utakafanya Mungu akae karibu na wewe. Utafanya Mungu aishi na wewe. Utafanya Mungu atembee na wewe. Utauona uwepo wa Mungu. Utaona nguvu za Mungu. Utaona Mungu akihusika na maisha yako. Utaona Mungu akikupigania. Utaona Mungu ukimwita ataitika. Ukiona Mungu utasema neno ataitika. Baada ya kuwa na vitu hivi vyote katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunakiona katika hema ni birika. Na sasa nataka tusome katika kitabu cha Kutoka sura ya 40. Kutoka sura ya 40 na mstari wa 30 mpaka 32. Biblia inasema, akaliweka birika kati ya hema ya kukutania na madhabahu, akatia maji ndani yake ya kuoshea. Musa na Haruni na wanawe wakanawa mikono yao na miguu yao ndani yake, hapo walipoingia hema ya kukutania, hapo walipokaribia madhabahu walinawa kama Bwana alivyomwamuru Musa. Akausimamisha ukuta na kuizunguka maskani ya madhabahu, akalitundika pazia la mlango na ule ua. Basi Musa akaimaliza hiyo kazi. Kwa hiyo hapa nataka kuona uone hapa kwamba akaliweka birika kati ya hema ya kukutania na madhabahu, akatia maji ndani yake ya kuoshea. Musa na Haruni na wanao wakanawa miguu yao na mikono yao na miguu yao ndani yao. Naona hapo walipoingia hema ya kukutania na hapo walipokaribia madhabahu walinawa kama Bwana alivyomwamuru Musa. Unaona, kazi ya hii birika ilikuwa ni kusafisha, kutakasa, kuwaosha kabla hata hawajaingia kuanza utumishi katika madhabahu ya Bwana. Unaona? Na kwa nini walifanya hivyo? Kwa nini walifanya hivyo? Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 30 mstari wa 17. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 17. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo. Hapo watakapoingia ndani ya hema ya kukutania, wataosha majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka za moto, basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife. Neno hili litakuwa amri kwao milele, kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote. Naona anasema watafanya hivi ili wasife, ili wasife. Wahakikishe kwamba wanapotumika kwenye nyumba ya Mungu, wanapoanza kufanya huduma katika nyumba ya Mungu, basi wahakikishe kwamba wameosha maisha yao, wameosha miili yao, wameosha miguu yao, wameosha mikono yao, ili kwamba wasife. Kwa maneno mengine, katika vitu vyote ambavyo tutavitazama leo, mlango wa kwanza kabisa, hatua ya kwanza kabisa ya mtu kukutana na Mungu, kwanza ni kuosha mikono na miguu, kuoga. Sehemu nyingine anasema kuoga. Maana yake ni kwamba kuhakikisha unakuwa ni msafi, maisha masafi, maisha matakatifu, kabla hujaingia kutoa dhabihu, kabla hujaingia kutoa sadaka, kabla hujafanya mambo mengine yote utakayoona katika wiki kama ni mbili au tatu zitakazofuata. Lakini kitu cha kwanza kabisa katika maisha ya mtu wa Mungu ambaye unahitaji kumwona Mungu katikati ya maisha yako ni maisha safi. Haya, hii birika inaonyesha usafi. Nirudie tena, birika hii inasimama badala ya usafi, kwamba unapaswa kuwa safi, unapaswa kuwa mtakatifu, unapaswa kuwa safi katika maisha yako. Hili ni jambo la muhimu, ili Mungu apate kukaa katikati yako, ili Mungu apate kuishi pamoja nawe, ili Mungu apate kutembea katikati yako. Lazima, lazima kuhakikisha maisha yako yanakuwa matakatifu, matakatifu. Na katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 38, kitabu cha Isaya sura ya 38, kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa 8 mpaka wa 10. Samahani, Isaya 35 mstari wa 8 mpaka wa 10. Isaya 35 mstari wa 8 mpaka wa 10 anasema, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo njia na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hawa wasafirio. Japokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapa patakuwa na simba, wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, hakuna jambo ambalo ni la muhimu katika maisha ya watu wa Mungu na katika maisha ya mtu yoyote ambaye angetamani kumwona Mungu katikati yake zaidi ya kuishi maisha yaliyo safi. Na haya maisha safi lazima ukubali kuoshwa na Mungu wa mbingu na dunia, ufanyike kuwa safi, ufanyike kuwa mtakatifu, ufanyike kuwa mtu aliyesafishwa na Bwana. Labda nikupe maandiko mengine. Ala, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ile ya 5, kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 na mstari wa 25. Lakini kikubwa hapo anachokitaka ni yale maelezo ya Yesu Kristo. Lakini mstari wa 25 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, Mstari wa 26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji. Unaona kule nyuma kule tunaona ile birika ilikuwa kazi yake ni kusafisha, yani iliwekwa maji mle ndani ili watu wasafishwe. Unaona? Lakini sasa kipindi cha Agano Jipya sasa Yesu anakuja anasema, mstari wa 26, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Yaani ili kwamba Mungu apate kukaa katikati ya watu wa Mungu na neema ya Mungu ipate kujifunika kanisa na mpango wa Mungu juu ya kanisa. Kanisa la Mungu linapaswa kuwa safi kiroho, kimwili na kinafsi. Anasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Naona unapaswa kufahamu kwamba ili Mungu apate kuonekana, ili Mungu apate kujidhihirisha, ili Mungu apate kukaa katikati yako, lazima uwe safi. Na hichi ndicho kilichomleta Yesu. Aliposhuka kutoka mbinguni, alitakasa kanisa, alisafisha kanisa. Lazima ukubali wewe binafsi kwamba Yesu Kristo akutakase, na huwezi kutakaswa bila kwenda kwa Mungu kwa toba. Naona? Bila kwenda kwa Mungu kwa toba. Lazima uende kwa Mungu kwa toba, na ukisha tubu ukubali damu ya Yesu Kristo ikusafishe, na ukishasafishwa ubaki kuwa safi katika maisha yako. Huwezi kufanya huduma zingine zote zilizoko kule mbele kama hautakuwa safi, kwa sababu kama hautakuwa safi huduma yako itakuwa haina maana. Utakuwa unafanya huduma ya kibinadamu tu, lakini Mungu hatakuwepo katika huduma hiyo. Lazima uhakikishe maisha yako ni safi kiroho, kimwili, kinafsi. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, ufahamu hilo, ufahamu hilo kwamba unapaswa kuwa safi. Pasipokuwa na usafi itakuwa ni tatizo kubwa katika maisha ya mtu wa Mungu. Hata kama wewe unamtumikia Mungu, lakini kama hautakuwa safi, ufahamu kwamba tayari hilo ni shida, ni tatizo. Kwenye kitabu kile cha Zaburi, kitabu kile cha Zaburi ile sura ya kitabu cha Zaburi sura ya 24, kitabu cha Zaburi sura ya 24, kitabu cha Zaburi sura ya 24 mstari wa 3, Biblia inasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Mtu mwenye mikono safi, au unapozungumza mikono safi, azungumze tu kwamba kuenda kunawa mikono, lakini maana ya kwamba usafi wa ndani, maisha safi. Unaona? Lakini kama utakuwa na maisha yasiyo safi, wala huna haki ya kusimama mbele ya Mungu, wala huna haki ya kusimama mbele ya watumishi wa Mungu. Utakuwa unafanya kibinadamu tu, utakuwa unafanya kama mtu unayefanya kwa mapenzi yako tu, lakini Mungu hata kuwepo upo. Lazima uhakikishe unakuwa safi. Anasema ni nani atakayesimama mbele zangu, mbele ya mlima wa Bwana? Lakini mtu aliyekuwa na mikono safi. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 50, kitabu cha Zaburi sura ile ya 50, Sura ya 50 na mstari wa 16. Sura ya 50 mstari wa 16 unasema hivi: bali mtu asiye haki Mungu amwambia, una nini wewe kutangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi, ukakiacha kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga ila. Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia. Na ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, lakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Kwa hiyo nataka ufahamu ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV, usafi ni jambo la kwanza la lazima. Uwe msafi, uwe msafi, uwe mtakatifu, uwe mtu uliyeoshwa na damu ya Yesu. Maisha yako ni safi. Uwe taa katika dunia, uwe nuru katikati ya watu. Watu wayaone matendo yako, wajue hakika kwamba wewe umeokoka. Na si tu kwamba umeokoka, ni mtakatifu, ni mtu ambaye uko safi, maisha yako safi. Naona hii ndio kitu cha kwanza kabla hujaingia kutumika katika nyumba ya Mungu. Hakikishe una maisha yaliyo safi, maisha ambayo hayana lawama mbele za watu. Wewe ni kimfano mzuri, ni mtakatifu, na ukumbuka kwamba Mungu ni mtakatifu. Na kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, anahitaji tuwe watakatifu kama yeye alivyo. Utakatifu wetu utakuwa utakatifu katika maeneo yafuatayo. Kwanza kabisa, utakatifu kuanzia ndani, ndani ya roho yako unaishi maisha matakatifu. Halafu utakatifu hata katika kusema kwako, halafu utakatifu hata katika kuwaza kwako, halafu utakatifu hata katika kuvaa kwako. Unaona, utakatifu katika mwenendo wa kila siku, jinsi ambavyo unavyoenenda mbele ya watu walio nje, hata walio ndani. Walio nje wanakuona wanasema huyu kweli ni mtu wa Mungu. Naona walio ndani na wao wanasema huyu ni mtakatifu wa Mungu. Na hata kusema kwako kunashuhudia kwamba usemi wako umebadilishwa. Kwa hiyo utakatifu sio tu kule kusema mimi ni mtakatifu, lakini unabadilika kabisa kutokea ndani, unaoshwa, moyo wako unakuwa safi. Unaona, Biblia inasema nitakuumbia moyo mpya, moyo ambao utafuata sheria maneno yangu. Lakini pia utakuwa unaweza kunena maneno ambayo yamekolea munyu mbele ya watu. Watu watakaposikia maneno yako watamtukuza Mungu, kwamba una maneno ambayo yamekolea munyu. Sio lalopoka maneno, sio latamka maneno ya ovyo, sio latukana matusi, wala sio kwamba lazungumza maneno ya kebei na kadhalika na kadhalika, matani, masengenyo hayapo kwako. Ni mtu ambaye umebadilishwa. Lakini pia hata katika mawazo unakuwa umesafishwa katika mawazo yako, unakuwa na mawazo yaliyo safi mbele ya Mungu. Maana Biblia inasema mnawaza nini vitandani mwenu? Mnatafakari nini? Kwa sababu mawazo pia yanaweza kukuchafua. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 inazungumza kwamba tukiangusha mawazo, wakati mwingine anaweza kuwa na mawazo ambayo sisi nikamuona nikamkuta kahaba amevaa mavazi ya kikahaba. Makahaba nao wana mavazi yao. Hata ukiwa barabarani unaweza kujua tu kwamba huyu anayepita ni kahaba. Kwanza mavazi yake yanaonyesha na jinsi anavyotembea kunaonyesha kwamba huyu ni kahaba. Sasa ukitaka kumjua mtakatifu pia utamjua hata kwa mavazi yake. Unaona? Kwa mavazi aliyoyavaa yatamfahamisha kwamba huyu ni mtakatifu, ni mcha Mungu, ni mtu anayetembea na Mungu, anayeishi na Mungu. Kwa hiyo usafi unatakiwa kuanzia ndani, kiroho, kimwili na kinafsi. Hakikisha unaishi maisha matakatifu, maisha safi. Pasipo hivyo huwezi kumwona Mungu, huwezi kuona neema ya Mungu ikikufunika, huwezi kuona baraka za Mungu ikikufunika. Utakuwa unasikia tu habari ya Mungu, lakini huwezi kuona neema ya Mungu ikikufunika, maana tayari umeshazuia utendaji wa kimungu katika maisha yako. Mtumishi wa Mungu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, nataka uone mfano wa mtu mwingine anaitwa Joshua. Yoshua sura ya 3, kitabu kile cha Zakaria. Tutapata habari ya Yoshua katika sura ya 3, kitabu cha Zakaria. Katika kitabu cha Zakaria sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, Biblia inasema, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kumshindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi mstari wa 3 asema, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Na huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige na kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi. Naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kulikaribia kati yao wasimamao karibu. Unasikia? Nitakupa nafasi ya kulikaribia kati yao wasimamao karibu. Unajua, unaweza ukawa mtumishi, unaweza kuwa mchungaji, lakini inategemea maisha yako yakoje. Kama maisha yako ni machafu, si rahisi kabisa kupata nafasi ya kusimama mbele za Bwana. Kumbuka kwamba kadri ambavyo unavyoendelea katika nyumba ya Mungu au katika maisha haya, ujue kwamba shetani yuko karibu na wewe. Kazi ya shetani ni kupeleka mashtaka kwa Mungu kwamba huyu hana haki ya kutendewa 1, 2, 3, hana haki ya wewe Mungu kumtumia, hana haki kwa sababu ya 1, 2, 3. Maisha yake yako 1, 2, 3, hana haki. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unaomba lakini hakuna majibu. Unaweza kuona unafunga lakini hakuna matokeo. Unaweza kuona unajitaabisha kwa ajili ya Mungu lakini unaona kazi haiendi. Kwa nini? Kwa sababu ya hali yako ya uchafu. Uchafu unakuzuia kuwa karibu na uso wa Mungu na unakuzuia kutumika na Mungu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, huwezi kumwona mtu anatumika na Mungu katika viwango vya kimungu ikiwa tu ni mchafu. Ujue mtu huyo anaweza akawa na njia zingine za kutumika. Mimi binafsi kama mtumishi nimeshuhudia, nimekuwa sasa mchungaji zaidi ya miaka 40, karibu naelekea miaka 45 huko, 45 nikimtumikia Mungu. Nimeona maajabu duniani. Nimeshangaa wako watu ambao wanaitwa watumishi wa Mungu na watu wanawaita hivyo, lakini ndani yao wana maisha yasiyo ya kiutumishi. Unaona, wamevaa mavazi ya kondoo lakini mbwa mwitu. Ndio yale ambayo Yesu alisema anakuwa kiongozi kipofu, na kipofu kiongozi kipofu mwenzie, wote wanatumbukia shimoni. Nimewashuhudia mambo kama hayo. Sasa lazima mtu ili awe mtumishi wa Mungu na atumike na Mungu na Mungu autumie kwa ishara nyingi na maajabu, lazima kwanza usafi, maisha safi, na anayasimamia hayo maisha safi, anakaa katika utakatifu, Mungu atakuwa karibu naye. Unamwona Yoshua hapa ya kwamba alionekana amesimama mbele ya Bwana, na maandiko yasema, na lakini Kwa mkono wake mmoja wa Yoshua, adui alikuwa amesimama akimpinga Yoshua kwamba asiweze kumkaribia Mungu. Naona asiweze. Kwa nini alimpinga? Kwa sababu maandiko yanasema Yoshua alikuwa amevaa mavazi machafu sana. Alikuwa mchafu. Naona alikuwa mchafu. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, tunapokuwa tunaangalia ile hema, kitu cha kwanza kabla hujaenda kwenye madhabahu, sababu wiki ijayo tutajifunza madhabahu ni nini, ile madhabahu ambayo ilikuwa ndio namba 2. Kabla hujakanyaga kwenye madhabahu na kutumika, Biblia inasema lazima kwanza uwe msafi. Hata Musa mtumishi wa Mungu, wakati anakutana na Mungu kwa mara ya kwanza, Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako, kwa kuwa nchi uikanyagayo ni nchi takatifu. Vua viatu vyako. Kwa hiyo Musa akavua viatu. Tunasoma pale kuvua viatu, lakini maana yake ni kwamba uhakikishe unaitembea katika usafi, katika utakatifu. Vua viatu vyako. Na hata ndugu yangu ambaye unataka kumtumikia Mungu katika nafasi yoyote ile, hata kama ni uchungaji, hata kama ni uinjilisti, hata kama ni kutumika katika nyumba ya Bwana kwa namna yoyote ile, labda mzee wa kanisa, labda shemasi, labda ni mtumishi tu wa kufagia kwenye nyumba ya Bwana, au unafanya chochote kile kwa ajili ya Mungu, hakikisha kwanza kwamba umevua viatu vyako, umeondoa uchafu katika maisha yako, umeondoa uchafu katika roho yako, umeondoa uchafu katika nafsi yako, umeondoa uchafu katika kinywa chako, kinywa chako kinakuwa kisafi, umeondoa uchafu katika mawazo yako, ili uwe safi na Mungu apate kukutumia. Vinginevyo utaitwa aliyekufa ingawa anaishi. Kwenye kitabu cha Ufunuo kinasema una majina ya kuwa hai lakini amekufa. Unaweza ukaonekana kwa watu kwamba uko hai na ukatangaza habari ya uhai, lakini umekufa kwa ndani. Kwa hiyo usiku wa leo, ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, hakikisha maisha yako ni safi. Unaishi maisha safi, maisha ambayo hautakuwa na lawama mbele za Bwana. Tumesoma kitabu kile cha Waefeso ya kwamba kusudi la Yesu Kristo ni kuja kulisafisha kanisa lake na kulitakasa, ili sio na ila, lisio na kunyanzi, wala lisio na waa lolote. Hebu angalia maisha yako unavyoishi. Unaishije? Hebu angalia unavyokaa na mke wako. Hebu angalia unavyokaa na watoto wako. Hebu angalia unavyoishi nje ya kanisa. Wakati mwingine kuna watu ambao ni watakatifu sana wakiwa kanisani, lakini nje ya kanisa amekuwa ni mtu mwingine kabisa. Maisha anayoishi ni tofauti. Jua ya kwamba hekalu la Mungu sio nyumba tu inaonekana iliyojengwa kwa matofali, kwa mawe, kwa udongo. Hekalu la Mungu ni wewe. Wewe ndio unapaswa kuhakikisha kwamba unaishi maisha safi popote unapokuwa, uwe nyumbani, uwe kazini, uwe kanisani, uwe mahali popote, uwe barabarani, uwe unasafiri. Hakikisha unaishi maisha matakatifu kiroho, kimwili, kinafsi. Unaona, Musa anaambiwa vua viatu vyako, maana nchi ukanyagayo ni nchi takatifu. Maana yake huduma unayoifanya ni huduma takatifu. Sasa tunaona hata mtu mmoja anaitwa Isaya kwenye kitabu cha Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6. Kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa kwanza. Kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Na juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyolia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo mstari wa 5, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yalimwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Mstari wa 6, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akalikaribia, na alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akaligusa kinywa changu na kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Sasa sikiliza, sema. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, na ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Sikiliza, huyu ni mtumishi wa Mungu Isaya. Na Isaya ni mmoja wa manabii wakuu katika Biblia. Manabii wakuu katika Biblia. Lakini wakati wa mwanzo wake wa kutumika, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 5, Isaya alikuwa anahubiri, Isaya alikuwa anawaeleza watu habari za Mungu. Na lakini hata ukisoma hizi sura zote za mwanzoni hazionyeshi Isaya kama mtu ambaye amepata mafunuo makubwa kwa ajili ya Mungu. Alikuwa anapata jumbe ndogo ndogo za kuungaunga. Ilikuwa ni jumbe ndogo ndogo za kuungaunga. Alikuwa hajakutana na Mungu kikamilifu. Unaona? Kwa nini Isaya alikuwa hajakutana na Mungu kikamilifu? Maandiko yanasema kwa sababu Isaya alikuwa na midomo michafu. Alianza kuanzia sura ya kwanza, inawezekana alikuwa hajui jambo hilo. Inawezekana alikuwa halifikiri jambo hilo. Lakini mbele ya macho ya Mungu, Mungu alimuona Isaya hajakamilika sawa sawa. Na Isaya alikuwa anatumika. Inawezekana ndugu yangu unasikiliza na kunitazama, unaweza kuona kana kwamba unatumika na Mungu, lakini maisha yako kuna jinsi ambavyo Mungu anaona hujakaa vizuri. Kuna vitu havijakaa sawa katika maisha yako. Maisha yako hayako vizuri na Mungu. Watu wanaweza kukusifu kwamba wewe ni mtumishi wake Mungu, lakini macho ya Mungu yanapokutazama yanaona una mapungufu katika maisha yako. Usiku wa leo ndugu yangu, ninakusihi sana katika Bwana, ubadilishe mwenendo wako, ubadilishe hali yako, ubadilishe hali yako ya kiroho, ubadilishe hali yako ya kimtazamo, ubadilishe hali yako, kwa kuwa hautatumika katika kiwango kinachostahili. Hata kama unaona unatumika, lakini inawezekana ni kwa kiwango kidogo sana. Mungu ana mpango na wewe kukutumia katika kiwango kikubwa zaidi ya hapo, lakini kuna vitu vinazuia hali yako ya maisha ya kiroho, inazuia Mungu asifanye kitu kwako. Na kusihi sana ndugu yangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu wa Sibuka TV, Mungu ana mpango na wewe. Acha uchafu, acha dhambi, acha kuishi maisha hayo unayoishi sasa hivi. Hayo maisha yanakuzuia vitu vingi. Huoni neema ya Mungu, huoni baraka za Mungu, huoni Mungu akitenda kazi pamoja na wewe. Kwa nini? Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe ni siri ya moyo wako. Watu wanaokuzunguka hawajui kinachoendelea katika maisha yako, lakini wewe unajua. Wewe ni shahidi wa kwanza kujua nini kinazuia utendaji wako katika Mungu. Jioni leo nakusihi kwamba utubu, ugeuke, uache kuishi maisha machafu, kwa sababu yatakufanya ufe na hautaendelea sana na hautadumu sana. Sasa unaona huyu ndugu yetu anaitwa Isaya. Maandiko yanasema ametumika kuanzia ile sura ile ya kwanza. Naona sura ya kwanza mpaka ile sura ya 5, na Anaeleza vitu vingi anavyoviona kwa macho, naona anavieleza. Sasa alikuwa bado hajakutana na Mungu kikamilifu. Ni kama tu amepata kauamsho fulani, kauvuvio tu fulani, ka kujisikia kwamba anataka kumtumikia Mungu. Ni watu wengi ambao unaweza kumuona kama anamtumikia Mungu, lakini wakati mwingine hajakutana na Mungu haswa. Amekutana tu na uamsho, amekutana na Mungu na uvuvio, amevuviwa tu mahali fulani, amesikia uamsho, amesikia kupenda, halafu ameingia kwenye kazi ya Mungu, lakini kumbe hajakutana na Mungu kikamilifu. Sasa Isaya hapa amekuwa akihubiri Injili, amekuwa akitangaza habari za Mungu, amekuwa akiitwa nabii, lakini kumbe bado hajakutana na Mungu kikamilifu. Sasa sura ya 6 Biblia inasema mwaka aliyokufa mfalme Uzia, mwaka aliyokufa mfalme Uzia, anasema na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Huo mwaka ndipo alipomuona Mungu sasa. Na alipomuona Mungu na Mungu alipojidhihirisha kwake, unajua mara nyingi Mungu anapotokea kwa mtu ndipo unapoweza kujiona ni kama unakuwa kwenye kioo fulani, unaona hali yako yote yote unaiona. Sasa Isaya ndipo Biblia inasema alipojiona mwenyewe, kwanza alipomuona Mungu, halafu akajiona mwenyewe, akajiona kumbe yeye ni mtu mwenye midomo michafu. Midomo yake ilikuwa michafu, hakunena vilivyo sawa, kinywa chake kilikuwa kimechafuka. Na huyo alikuwa mtumishi, alikuwa anatumika, lakini kumbe alikuwa mchafu, mawazo, maneno yake yalikuwa si sawa. Unaona, Biblia inasema akagundua kwamba midomo yake michafu, halafu akagundua hata watu wale ambao wanamzunguka na wao wote wana midomo michafu. Na alipogundua akasema, ole wangu, kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Naona, na nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Alipojua tatizo lake, ndipo Mungu alipoleta kumsafisha. Akatuma malaika wakaja wakatakasa kinywa chake na makaa ya moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana, wakatakasa kinywa chake. Akasema, hili limekusafisha midomo yako na umekuwa safi. Sasa ndipo aliposikia sauti anasema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo Isaya anasema, mimi hapa nitume. Wewe ukisoma hapa unajua kwamba kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 5 alikuwa hajakutana na Mungu kikamilifu. Unaona, unapokuwa hauko sawa kiroho, unapokuwa hauko sawa katika akili yako, katika maisha yako kwa ujumla, utakuwa unakwenda kwa kufuata tu kauvuvio tu fulani, kauamsho tu fulani. Unaweza kusema nimeitwa na Mungu kwenda mahali fulani, lakini Mungu hawezi kukuita ukiwa katika hali ulio nayo, hali ya uchafu, hali ya dhambi, hali ya uovu. Halafu kasema nimesikia sauti ya Mungu. Ni sauti yako au ni sauti ya shetani au ni mawazo yako au inawezekana tu uvuvio fulani umeupata. Lakini Mungu anapokuita lazima kwanza uwe safi. Unamwona Isaya hapa? Sasa maandiko yanasema Isaya akasema mimi hapa nitume, mimi hapa nitume. Mungu akasema ni mtume nani? Akasema mimi hapa nitume. Na ukisoma kuanzia sasa sura ile inayofuata ya 7, ndipo unapoanza kuona Isaya anapata mafunuo makubwa sana kumuhusu Kristo, kuhusu milele ujao, kuhusu mambo yatakayokuwepo, kuhusu Yesu Kristo atakaposulubiwa, kuhusu Yesu Kristo atakapokuwa mfalme wa falme, kuhusu milele, kuhusu mbingu mpya na nchi mpya. Anaeleza mambo kwa upana mkubwa mno. Kwa nini? Sasa Mungu amejifunua kwake, na Mungu alianza kumtumia Isaya kwa njia kubwa mno na ya ajabu. Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV na wale sikiliza radio, na kusihi katika jina la Bwana ubadilishe maisha yako, ubadilishe mwenendo wako, na Mungu wa mbinguni anataka kutumia uwe chombo chake cha ajabu. Lakini kubali kubadilisha maisha yako, kubali Mungu akuponye, kubali kuomba toba kwa Mungu ili kutakasa, uwe safi mbele za Bwana.
Mungu akubariki sana ikiwa umenielewa. Na funika macho nikuombee. Nikuombee sala ya toba kama uko tayari. Kuombee sala ya toba, Mungu akutakase, akuoshe. Funika macho yako, halafu lifuatishe maneno haya nyuma yangu. Sema, E Mungu, usiku wa leo nimesikia neno lako, ninaungama dhambi zangu zote na uchafu wote nilio nao, unitakase roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu. Tangu sasa unisamehe kila dhambi niliyoitenda kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Kuanzia leo ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Na tangu leo Yesu uwe katikati yangu, uwe ndani yangu, utawale maisha yangu. Ninakubali kwa kinywa changu chote na kwa moyo wangu wote kwamba Yesu ni Bwana uliyekufa msalabani, ukazikwa, ukafufuka siku ya tatu, ukamshinda shetani, ukashinda majaribu, ukashinda dhambi, ukashinda dunia. Bwana, unipe kushinda kwako, unipe kushinda kama ulivyoshinda, na niishi maisha matakatifu duniani. Asante Yesu kunisikia, kunisamehe, kunitakasa na kuniosha kuanzia sasa. Najiweka mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo, amen. Nataka sasa niombe kwa ajili yako. E Mungu, naomba sana msaidie ndugu yangu huyu ambaye amenisikiliza, na kwamba kuanzia leo ukamfanya kuwa mtu mpya, kiumbe kipya, maisha mapya, utu upya, atembee na wewe akiwa safi na asimamie usafi na utakatifu, kwa sababu pasipo utakatifu hawezi kumuona, hawezi kukuona. Naomba msaidie, naomba mtie nguvu, naomba muongoze katika maisha yake, katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, amen. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na radio, naomba sana kwamba kuanzia sasa, kwa kuwa umechukua maamuzi hayo, tafuta watu wa Mungu waliookoka, na sio tu kuokoka, walioamua kusimamia usafi na utakatifu, kwa sababu kuna watu wanakiri wokovu lakini hawajaokoka, na kuna watu wanakiri kwamba wanampenda Mungu lakini matendo yao yanamkana Mungu, yanamkataa kwamba Mungu hawampendi. Maisha yao na matendo ya mtu yanaweza kuonyesha wazi kwamba huyu ni mtu wa Mungu au sivyo. Kwa hiyo tafuta makanisa ya watu waliookoka, waliobadilishwa ufahamu na akili zao, wakakataa dunia na kuishi maisha yanayompendeza Mungu, na ujiunge na watu hao, alafu utamwona Mungu katikati yako akiendelea kukusaidia na kukutumia. Uwe chombo cha Mungu kinachomfaa Mungu, na Mungu wa neema awe pamoja nawe. Ukihitaji zaidi, namba hizo zinapita chini ya runinga hapo, unaweza kunipigia kwa maelekezo zaidi na kusaidiana zaidi kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni mimi ndugu yako Livingstone Denis kutoka Dodoma. Ubarikiwe sana, uwe na usiku mwema. Amen.